Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kajala Masanja. Kajala Masanja anafurahia kweli binti yake kuolewa. Anafurahia kweli kweli. Katika watu ambao wana furaha, wanaona kabisa kwamba yes, mwanangu kaupiga mwingi, basi Kajala anafurahia kweli kweli. Lakini watu wanasema kama ni kawaida sana, ni kawaida mno, ni fahari pia pale ambapo mama au baba anapozesha binti yake, kwake inakuwa ni furaha sana, anakuwa amemheshimisha. Japokuwa watu wanasema kwamba ni kiki, kwa sababu siku ya jana kulikuwa ilikuwa inaitwa ni chai saba. Chai saba ilikuwa inafanyika pale kwa Kajala Masanja, lakini sasa watu walikuwa wanasubiri kwamba waone mwanaume ni wa aina gani, mwanaume atakuja, lakini mwanaume hakutokea, na ile event ilifanyika pale kwa Kajala Masanja. Kajala akamaliza shughuli yote afu akaondoka. Sasa wanauliza kama kweli ameolewa, kwa nini mwanaume hakuja na wamefunga ndoa juzi kati? Maanake mwanaume kwenye event kama hii ilikuwa anatakiwa awepo, lakini Kajala anasema kwamba mwanaume mtamuona tu atakapokuwa ameenda, watakapokuwa wameenda honeymoon, watakapoenda wameenda si wapi kule Ulaya, mtamuona mwanaume ni waaje. Lakini this time hawataki kumtambulisha mwanaume aweze kujulikana sura yake ni ipi. Kajala bana, sasa hivi anaenjoy kweli kweli, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amedhihirisha hicho kitu kwa kuposti video akisikiliza wimbo. Sasa hivi anakuambia ukinichiti na kuchiti. Kwa sasa hivi anasema anakuja kumposti mwanaume wake ili yule aliyemwacha aweze kumia. Alikuwa anasikiliza wimbo kwake Mark Voice, msanii kutoka Next Level Music, msanii wa kwake Rayvanny, ngoma moja nzuri kweli kweli. Na akasema kwamba yeye asivyo anaitwa ni New Kajala, Kajala mpya. Na akasema kwamba mamake bi harusi, nakwambia yeye ni New Kajala, mamake bi harusi, Kajala Masanja, Kajala Frida. Alafu pia kuna picha, kuna video nyingine akiwa na kakake bi harusi ambaye ni kakake na Paula. Mambo ni pambe kweli kweli. Lakini pia kuna video ambayo wanaimba ndoa tamu, akiwa na Paula na mamake. Kiukweli wanaenjoy, wanafurahia sana. Akasema kwamba ukaja mwambie hongera sana Kajala pamoja na kwangu Paula. Ukiangalia watu wote ambao wanampongeza ni watu mashuhuri. Na sasa ndo napata wasiwasi, hivi kutakuwa na kitu kweli, kitakuwa ni uongo au ni ukweli ambao ila tu wanaamua kuleta katika issue ambayo watu washaamini ni kiki, wanataka kuaminishwa ni kiki. Wasa kwamba akasema kwamba uweke moyo wako kuwa pure siku zote, wala usijali yale ambayo unapitia, wala usitegemee kitu usitegemee kupata kitu ambacho wewe umekitoa. Kwa mfano labda umetoa pesa unamsaidia mtu, usitegemee one day utakuja ukipata kile kitu kutoka kwake. Wewe saidia tu kwa moyo wako wote, alafu pita kushoto, achana na mambo ya kutamani kurejeshewa vitu ambavyo ushawahi kuvitoa au ushawahi kuvisaidia kwa watu. Huyo ni Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba Kajala, hongereni sana wewe na mwanao kama kweli amefunga ndoa, lakini Mungu awalinde, Mungu awazidishie, muweze kufika mbali zaidi. Mimi nawapenda sana kikweli. Nampenda mwanao na kupenda pia wewe Kajala Masanja. Wasema hivi ni kweli Paula ameolewa? Maana naona kila siku mambo yanazidi kubadilika kweli. Inaonekana kuna ukweli ndani yake. Itakuwa kweli Kajala amemwozesha bintiye. Itakuwa ni kweli Kajala akamwozesha binti yake. Wanasema kama mimi sitaki kuamini, maana kiki za mastaa ni nyingi mno. Wanasema kama sidhani kama itakuwa ni kweli. Hamna kweli, ngedele kaingia saluni, kazi kwake msusi. Sasa huyo mambo ya chai wapi na wapi? Ila familia nayo ina vituko kweli kweli. Sidhani kama kuna ukweli wowote hapa kwenye hii familia. Huyu anasema kwamba kwanza nimechoka kuwa mpweke jamani. Huyu anasema kwamba ndoa ipo au haipo. Anasema kwamba Kajala, hivi kweli umeamua kumwozesha binti yako? Haya, hongera sana. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba my husband started spending a lot of time with his friends from childhood, whom I had never met or heard before. Sometimes last month I just woke up and asked to the okay, matangazo huyu. Wanasema kwamba chai saba tena jamani, imeishaje jamani? Nataka nijue. Wanasema kwamba Juma Lokole, njoo tuambie huku, huyu binti anaolewa au haolewi? Maana mauzauza yamekuwa ni mengi sana kwenye familia. Hatutaki kuamini kama ni kweli huyu binti anaolewa, huyu binti anaolewa au la. Juma Lokole aja waambie wataalamu wa mambo kwamba huyu binti anaolewa au ni kiki tu ambazo Kajala anakuja nazo hapa mjini. Unasema kwamba kama kaolewa basi ana mimba huyo dada.
Wanasema kwamba huyo si alikuwa anasoma kabisa jamani online, imekuwaje tena ghafla anaenda kufunga ndoa? Wanasema kwamba mama Minyo, mama Mimoyo, mme ina mipigo ya mimoyo. Wasema ese jamani. Wasema mashallah mashallah, ikawe heri, hongera kwake kama kweli ameolewa. Wasema kumbe binti yako hayuko na wowowo, fa mchezo nini? Hebu hapo kafanana na Ichoma mpenzi wake Davido. Wasema kabla ya yote ile pete yako ulipeleka wapi? Ambayo ulivalishwa na Konde Boy, ulitupa au ulienda kuuza kwa Sonalo ukapata pesa? Maana tunajua njaa kali sana mjini. Unasema kwamba hongereni mama na mtoto, mnaopiga mwingi. Wasema fanyeni kama yale mliofanya kwa Makonde kwa huyo Nigeria, kiwakute kitu. Wale ni wachawi sana. Mkitaka kumdhulumu huyu mwamba, mtakuja kuamini maisha yenu yote. Wasema dada yangu Kajala, naona una utani na mashabiki wa Manchester United. Wasema kwamba hai, mambo ni moto kweli kweli. Kajala nakupenda sana dada wa taifa, akasemaje kwani huko? Unasema kwamba Kajala, mama bora mwenye mwerevu, hataki binti akawe mdangaji wa mjini, ameamua kumwozesha ili atulie na mume wake. Wasema Kajala bana, unajua we mama upo kibiashara zaidi na mwanao, kisa tu umeona umri umeenda ukadanga, kudanga nako kumekutupa mkono, kwa hiyo unaona biashara unamtangazia mwanao. Kweli kupenda ustani ni kazi inahitaji moyo ustaa huu, ndio maana mnashare wanaume mmoja kweli mnampenda. Wanasema kwamba tupe location za nyumba jamani. Wanasema kwamba chai ya saa 11 jioni, kwa nini usiseme nawaalika kwenye wali na pilau? Wanasema kwamba aombe Mungu mume awe kama Rotimi, lakini kama ni hawa wajomba zake na Mandonga, kiukweli utakuwa umepotea. Wanasema kwamba hongera sana Paula, Mungu akulinde na kusaidie. Wanasema kwamba hongera Kajala kwa kukuza binti na kuolewa. Wanasema kwamba huyu anacheka muda si mrefu. Jamani tunawapeni miezi mitatu tu mtakuwa umeshaachika. Wanasema kwamba Team Faima, kujeni huku, tuungane. Wasema familia hii kiboko na kwa lazima yote hii, lakini wao hawajali, mambo ni kiki tu isiyokuwa na maana hata. Wasema na sisi ambao hatutaki chai kwa sababu ya joto tutatengenezewa juisi baridi na bia, tupoze makoo na kupenda Kajala na mwanao, na wapendeni mno mno mno. Jamani, hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa Kajala Masanja. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.